Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Asante Bwana Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tatizo lako mtu wa Mungu, shida inayokupata hujui unatumikia madhabahu gani.
Kweli mama.
Yaani wewe upo tu, kweli umeokoka, kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kweli umebatizwa na maji mengi, mbona hauna kitu wewe?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona umekuwa mgonjwa kila wakati wewe? Na Yesu anakaa ndani yako na Roho yake yuko ndani yako, lakini kuna vitu vimekushikilia.
Ndio. Ndio mama.
Kwa nini? Ni madhabahu ambayo haitaki upate mpenyo.
Ndio.
Chunguza ndani ya moyo wako, unatumikia madhabahu gani?
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa na shamba mahali, lile shamba nimepakana na mganga wa kienyeji. Yule mganga Jumamosi na Jumapili wanakuja wateja wengi sana kutoka huku mjini, lakini kwa bahati mbaya hana parking ya magari, kwa hiyo anapaki sehemu yangu. Nikifika pale kuna magari mengi Jumamosi, wananiambia ama sio leo, na kesho Jumapili ndio nakuwa mengi zaidi. Nikawa moyoni naumia sana. Siku moja wakaniambia, mama, kwenye ule mti mkubwa, yule mganga ameenda kufanya vitu vyake pale. Vitu gani? Kuna vitu amejenga jenga pale, amewekaweka pale. Nikaenda nikawaambia wafanyakazi wake, jamani, naomba mnipe namba ya simu ya bosi wenu.
Ndio.
Akanipa namba ya simu, nikampigia, baba, nakushangaa sana, unapenda ugomvi wa bure, una shamba kubwa sana, kwa nini umechukua madhabahu yako ukaweka kwenye shamba langu? Akaniambia, mama, mimi unajua uganga wangu ni wa kwenye milima, niko kwenye misitu. Kwa hiyo nimeona mti mzuri pale, mti mkubwa, nifanye tu shughuli zangu pale kwa sababu bado hujapaendeleza.
Ndio.
Nikamwambia leo hii uondoe hii madhabahu yako kwa jina la Yesu.
Yes mama.
Akazima simu. Wale vijana nikawaita, leo mtoe vitu vya bosi wenu hapa, mhamishe kule kwenu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Na mimi nikiwa nimetangulia mstari wa mbele, wale vijana wanashika midomo, jamani, huyu mama yatakayompata leo sijui itakuwaje.
Ndio. Ndio.
Anasogelea ile eneo, ni eneo hatari, ukifika pale mpaka upige hodi, mpaka ukaribishwe. Huyu anaenda tu, huyu anaenda tu, tunaogopa mambo yatakayompata huyu mama.
Ndio.
Mimi nikasogea pale kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu, madhabahu iliyo hai, madhabahu inayotembea, madhabahu inayolinda, madhabahu inayookoa.
Yes mama. Ndio. Yes. Amina. Ndio mama. Yes.
Nikasogelea vile vibuyu pale, nikasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, chukueni mizigo yenu yote muende, chukueni haraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Nikaingia pale, nilikuta vitunguu, nilikuta mchele na vitu sio na maana.
Ndio.
Nikasema hivi vitunguu vya nini? Akasema ukiingia pale kama huna ruhusa vinaamka vinakupiga piga, vinakupiga piga, vinakupiga kweli wewe vitunguu. Nikasema kitunguu ni mboga hii kwa jina la Yesu. Ondoeni, ondoeni mizigo yenu, ondoeni haraka, ondoeni kwa jina la Yesu.
Amina. Yes Lord. Amina mama.
Wakahamisha vitu vyao mchana kweupe. Nikaenda kwenye ule mti, nikauzungukia, nikatengua maagano yote ya kishetani, halafu nikajenga madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ndio. Yes. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kila madhabahu iliyojengwa kwenye maeneo yako, aidha unajua aidha haujui, ilijengwa kwa siri, ilijengwa kwa wazi.
Leo leo. Leo. Ndio. Yes. Leo.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hiyo madhabahu ninaipasua vipande vipande.
Ndio. Yes. Ndio.
Ewe madhabahu, pasuka kwa jina la Yesu.
Yes.
Pasuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Niachie kwa jina la Yesu.
Ninaachia.
Niachie kwa jina la Yesu.
Ninaachia.
Achia mali zangu, achia watoto wangu, achia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninaachia. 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 Ninaachia.
Ninakukataa madhabahu, ninakukataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leo.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Ninaachia.
Tumikishwa na wewe madhabahu ya uongo ambayo una majibu, nakukataa kwa jina la Yesu.
Leo leo. Ninaachia. Leo. Ndio.
Niachie kwa jina la Yesu.
Ninaachia.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia vitu vyangu, achia afya yangu kwa jina la Yesu.
Ninaachia. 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 Ninaachia.
Achia, achia kwa jina la Yesu.
Ninaachia. Ninaachia.
Achia moyo wangu kwa jina la Yesu.
Ninaachia. Ninaachia.
Achia, achia kwa jina la Yesu.
Ninaachia. Ninaondoka.
Achia, achia kwa jina la Yesu.
Ninaondoka. Amina. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio.
Madhabahu inaheshimiwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Madhabahu yoyote, iwe ya Mungu, Ya shetani inaheshimiwa.
Ndio.
Unakuta pale wamefagia vizuri madhabahuni pale, kwenye mti au kwenye kijumba, vitu vimepangwa, vitambaa vyekundu, vitambaa vyeusi, midoli midoli imewekwa, yaani wanapaweka vizuri paonekana na muonekano mzuri.
Haya. Ndio.
Je, si zaidi sana madhabahu ya Mungu aliye hai?
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Je, wewe unalindwa na madhabahu gani?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes Lord.
Ni madhabahu gani inaongea juu ya maisha yako?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Kila madhabahu ina masharti. Madhabahu yoyote ina masharti.
Ndio.
Ndio maana watu wanaoenda kwa waganga kienyeji wanapewa masharti fulani,
Ndio.
wanatakiwa wayazingatie. Kuna binti moja miaka ya nyuma alikuja hapa Mlima wa Moto, alienda kupata, alikuwa yuko Kariakoo anapika mama ntilie, wako na rafiki yake. Anasema ghafla rafiki yake akaibuka akawa mfanyabiashara mkubwa. Sio wangapi wanakumbuka ushuhuda ule? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akawa mfanyabiashara mkubwa, akashangaa, huyu tulipika naye ubwabwa, tulipika naye ugali, imekuwa kuwaje leo ameinuka kwa kiwango cha namna hii? Akamfuata, naomba ushauri.
Ndio.
Tulipika wote ubwabwa, tulipika wote makande, leo mwenzangu unaenda China, leo mwenzangu unaenda Uturuki, imekuwa kuwaje? Akamwambia utaweza. Akasema nitaweza, nitaweza. Akamwambia nifuate nyumbani kwangu.
Ndio.
Yule binti anasema alifika nyumbani kwake, akamwambia mimi kwanza kabisa ana kitanda kizuri cha maana kinawakawaka hivi, lakini yeye analala chini.
Haya.
Akamwambia sharti la kwanza ulale chini, usilale kitandani.
Ndio.
Sharti la pili, mtoe mtu unayempenda sana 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 kwenye moyo wako awe sadaka kwenye madhabahu ya mtu mmoja alikuwa Iringa, mambo yako yanyooke.
Haya.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Yule binti anasema alikuwa na mtoto mmoja tu, akawaza huyu ndiye ninayempenda, nimtoe huyu? Hapana.
Ndio mama.
Binti akakimbilia kanisani. Bwana asifiwe.
Amina.
Akaombea baada ya muda, akamchochea, akarudi kule tena. Wakati anakwenda kwa mganga Iringa, gari inaharibika, gari imeanza kuanguka.
Yes. Ndio.
Akasema jamani, kuna nini kwenye gari? Yaani kunakuwa na vurugu mechi. Akafika kwa babu. Babu akamwambia, nilijua tu utarudi kwa sababu ulivunja masharti. Wewe unalala kitandani na mwenzako kupitia kinywa changu amesema ulale chini, umevunja masharti.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Binti akakimbilia kanisani, nakumbuka Mlima wa Moto, tukamwombea, Mungu akamponya, Mungu akamfungua, akawa mtu mzuri, lakini alishindwa masharti ya madhabahu ya giza.
Yes Lord. Amina mama. Yes. Ndio.